Karibuni tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kubana nywele kwa biharusi. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliandikwa subscribe. Hii itakufanya wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Jina langu ni Farida Othman. Let us go to the point. Tutatumia rasta ya kawaida kama ambavyo nilikwambia, tutabana nywele kwa bibi harusi kama ambavyo unaona. Cha kwanza utaanza kwa kuchana nywele yako. Ichane nywele kabisa, inategemea unatumia mafuta gani. Mfano mimi siku ya leo nitatumia tu maji kidogo kuloanisha nywele zangu. Hii itafanya nywele zangu ziwe moisturized vizuri. Baada ya hapo sasa nitakwenda kupaka gel. Gel aina yoyote inafaa. Inategemea na unapendelea gel za aina gani. Mimi nitatumia gel yangu nimeichanganya na maji kidogo, kwa hiyo nikipaka kichwani nywele zinalala. Wakati naendelea kulaza nywele yangu nikwambie kwamba tunapamba maharusi bei nafuu kabisa. Hakikisha unaweka booking yako mapema. Namba zetu za simu ni 0657292650. Sisi tupo jijini Dar es Salaam, lakini pia tunakufuata mteja popote ulipo, lakini pia wale wa mikoani tunawafuata. Karibuni sana. Pia tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kubana na kusuka. Ada yetu ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Karibuni sana, tupo Tegeta, Tanzania. Baada ya kubana nywele yangu upande wa nyuma sasa nitakwenda kuilaza vizuri. Nailaza vizuri kabisa. Nitailaza nywele yangu kisha nitakwenda kufunga na uzi upande wa nyuma. Make sure unaichana nywele, yani ichane nywele kabisa. Nywele ichanike vizuri kabisa. Yes. Kwa hiyo kwa wale jamani ambao mnahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana. Mafunzo yetu ni ya uhakika, no blah blah. Hakikisha unanifollow Instagram. Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist. Na kwa wale ambao mna comment sana, bado tunaendelea kutoa zawadi kwa wale ambao wana comment sana, wana like sana na wana share sana. Kwa kila video make sure ume comment, make sure ume like. Hii itakufanya uendelee kujipatia zawadi zetu ni kem kem. Zawadi nyingine unaweza ukasuka bure, ukapewa vifaa bure, free kabisa. Kwa hiyo comment sana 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 sana, share link zetu sana sana sana. Pia waalike watu wengi sana wajiunge na channel yetu hii ya YouTube. Mimi napaka jeli kwa sababu nataka nywele yangu ilale kabisa. Upande wa pembeni hapa ni before bibi harusi wangu kumremba, na hivi ndo after. Baada ya kumremba alipata muonekano kama huu. Kwa hiyo pia kwa wale maharusi jamani, karibuni sana. Make sure unaweka booking yako mapema tupate kukuhudumia. Yeah. Kwa nitaitengeneza nywele yangu kama hivi ambavyo unaiona. Kisha nitakwenda kufunga upande wa nyuma. Na siku hii ya leo bwana nitabana banio. Sijui ile banio tuliite vipi. Pia unaweza ukapendekeza kwa kuniandikia katika sehemu ya comment. Je, style hii ya nywele tuitaje ili tupate jina ambayo itakuwa ni sahihi kwetu. Kwa hiyo unaweza kaniandikia katika comment then tukaenda sawa bin sawia. Ya, kwa baada ya kufunga sasa nitakwenda kuandaa mabanio yangu. Na katika vitu ambavyo nitatumia siku hii ya leo nitatumia kidoti, nitatumia pamoja na rasta ya kawaida. Rasta hiyo jinsi gani nakwenda kuitumia? Stay tuned, endelea kuwa nami, tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama umeelewa, usisite kuniachia comment. Kama kuna nywele unatamani kujifunza pia niandikie katika comment, katika sehemu ya comment hapo chini. Hii itakuwa rahisi sana mimi kwenda kukuonyesha vile ambavyo itakuwa ni rahisi kufundisha kile ambacho unakihitaji. Mimi natumia tu mswaki kulazia nywele yangu za mbele hizi. Sijui wewe unatumia nini. Unaweza ukatumia hata chanuo, right? Au roller ya mwiba. Mfano unaona upande wa nyuma kuna hii rollers ya blue hapa. Pia hii inafaa kutumia. Au unaweza ukatumia mswaki kama mimi ambavyo natumia. Upande wa nyuma sasa, naomba nigeuke upande wa nyuma nikuonyeshe jinsi gani nakwenda kufanya nywele yangu. Yes. Takwenda upande wa nyuma. Nyuma nitaweka kidoti. Hapa ndipo nitakapoenda kuweka kidoti changu. Kidoti naweka, hii itanifanya ni nywele yangu itune vizuri, kwa sababu ukiweka nywele ya kawaida bwana bila kidoti haitojaa, kwa sababu natumia rasta tu ya kawaida. Upande wa nyuma hapa nitakwenda kuweka kidoti. Kidoti bana kwa kutumia tu chupio kawaida. Unaweza kubana kwa chupio na ikitashika tu kitakuwa very comfortable. Na rasta siku ya leo nitatumia rasta bunda mbili. Kama unataka banio dogo tumia rasta bunda mmoja. Kama unataka banio kubwa tumia rasta bunda mbili. Utashikisha pale ambapo nywele yako iliishia. Style hii ni nzuri sana kwa maharusi kwa sababu biharusi utabana, utapendeza, utapata muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi na zaidi. Kisha baada ya kubana hivi nitakwenda kuichana nywele yangu.
Ili nikuonyeshe nywele yangu itakuwaje. Nitaichana nywele yangu vizuri kabisa. Pia upande wa juu hapo unaweza ukashikisha na chupio ili nywele yako isidondoke. Rubber band ile nywele wakati unataka kuiweka ishikishe na ile rubber band yake ishikishe kwenye nywele yako asilia. Kisha utaanza kushikisha na chupio. Na unapochana nywele, chana nywele inyooke, chana nywele katika direction moja. Kama unaenda chini, chana nywele kuelekea chini. Lakini pia kama unachana kuelekea juu, chana nywele kuelekea upande wa juu. Oh yes, let us go. Tachana nywele yangu vizuri mpaka inyooke, kisha baada ya kuchana nitakwenda kufunga upande wa chini. Kabla sijafunga naendelea kuichana nywele yangu, nitaweka chupio, weka chupio kadri ambavyo una feel kwamba upo very very comfortable. Nimekwambia upande wa ndani nimeweka kidoti, kidoti kitasaidia nywele yangu itune vizuri zaidi. Na kwa wanafunzi wetu jamani, tunawakaribisha sana. Mafunzo yetu ni ya uhakika. No figisu figisu, no bla bla. Tumedhamiria kukupatia kile ambacho ni bora kwako. Karibu sana Farida Makeup Artist, Farida Beauty Saluni. Baada ya kuichana nywele yangu nitafunga upande wa nyuma, nitafunga fundo tu kawaida. Baada ya kufunga fundo sasa, ile nywele iliyobakia nitaingiza kwa ndani. Kwa ndani kumbuka tuna kidoti. Kwa hiyo ukiingiza kwa ndani, hii nywele itaenda itaingia kwenye kidoti chako, kwa hiyo itakuwa imejibana. Unaweza ukaingiza kwenye kidoti kama mimi ambavyo nitafanya, au unaweza ukaingiza chini kisha ukabana na chupio. Kwa baada ya kufanya hivyo, banio letu litakuwa limekamilika. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia naomba uniweke comment katika sehemu ya comment, naomba nikakuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni ya mwisho kwa siku hii ya leo. And this is our final look. Naomba niweke comment katika sehemu ya comment. Kwa wale ambao wanahitaji vipodozi, tunauza vipodozi original kabisa. Wasiliana nasi kupitia 0657292650. Kama kuna jambo ambalo unahitaji kujifunza, basi usisite kuandika katika sehemu ya comment na usiondoke bila kusubscribe. Mimi nawapenda sana. Niseme asante na tukutane baadaye.